Yesu ni mwema.
Huyu Yesu anaokoa, yeye ni mwema.
Unaendaje best yako?
Njooni muone Yesu ni mwema.
Huyu Yesu anabariki, yeye ni mwema.
Live stream, live stream.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Inaenda direct YouTube.
Yesu anaponya, yeye ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Direct.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Siku ya leo na muone Yesu ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Maisha yetu na tuone Yesu ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Huduma yetu na tuone Yesu ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Huyu Yesu anabariki, yeye ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Huyu Yesu anaokoa, yeye ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Huyu Yesu anaponya, yeye ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Maisha yetu na tuone Yesu ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Mahali hapa na tuone Yesu ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Wazee wote na tuone Yesu ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Vijana wote na tuone Yesu ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Kwa kazi zetu na tuone Yesu ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Wamama wote na tuone Yesu ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Maisha yako muone Yesu ni mwema.
Njooni muone Yesu ni mwema.
Makofi ya juu kwa Yesu. Haleluya. Oh, tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Machozi yote tutapanguzwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Na shida zote zitakwisha tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Oh, tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Magonjwa yote yatakoma tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Kilio yote itakwisha tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Siku ya leo tubadilishwe tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Akili zetu ziinuliwe tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Oh, tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Mawazo yetu yaokolewe tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Maneno yetu yabadilishwe tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Matendo yetu yabadilishwe tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Siku ya leo tubadilishwe tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Oh, tutabarikiwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Kweli tutabadilishwa tufanane naye.
Tutabadilishwa tufanane.
Maisha yetu yainuliwe tufanane naye. Makofi kwa Yesu. Wacha tuweze tuketi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wacha tubadilike tufanane na yeye. Yeye hana wivu, amejawa tu na upendo. Haleluya. Hakuna mahali anaweza laanika Yesu, amejawa tu na baraka. Bwana asifiwe. Ndio sababu tunaambiwa kila pahali penye alienda, Yesu wa Nazareti alitenda mema. Bwana asifiwe. Hakuna mahali alifanya fitina na mtu yoyote Yesu Kristo. Hakuna mahali walibishana na mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mahali walienda koti na mtu, hata kama wakati walimpeleka kwa Pilato kumshuhudia uongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali pengine Wanasema, wanamwambia Pilato, lazima huyu asulubiwe kwa sababu anasema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Pilato anamuuliza Yesu, wewe umesema wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu anamwambia, wewe ndio umesema Pilato, mimi Yesu sijasema. Lakini Bwana asifiwe sana. Wacha matendo yetu yawe kama Yesu. Wacha mawazo yetu. Si alikuja awe mfano wetu, awe mfano kwetu, tufuate njia zake. Ndio sababu mahali pengine Biblia inasema aje? Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Haleluya. So nikikwambia unafaa kufanana na Yesu, yeye ndiye njia, lazima ufanane na yeye. Wacha chuki, wacha fitina, wacha hasira. Haleluya. Wacha vita, fanana na Yesu. Bwana asifiwe sana. Hakuna mahali Yesu alipigana, lakini Mungu alimuinua, Mungu alimtetea. Penye alihitaji kunena, Mungu alinena kwa ajili yake. Hata anaonekana kweli hana makosa yoyote. Bwana asifiwe sana. Lakini leo topic ambayo tulikuwa tunaongelea inaitwa kukumbukwa na nani? Na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sijui kama kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili anisaidie tu dakika moja. Kuna mahali naona yangu imekatika maneno. Bwana asifiwe sana. Kukumbukwa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Kabla nisome kitabu cha Mwanzo 8 kuanzia mstari wa kwanza, nataka nikwambie kitu. Unapokumbukwa lazima kuna kitu umefanya. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kumbukwa bure. Haleluya.
Amen.
Kwenye kitabu cha Isaya, wakati mtu jina lake Hezekia anakumbukwa, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hezekia kuna mambo alikuwa anayafanya akakumbukwa, na ikaonekana kwamba Hezekia anakumbukwa kwa mambo mazuri, na ile mambo mazuri yenye Hezekia anakumbukwa naye yalimponya, yakamuondolea kifo, akaongezewa miaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikuulize tu swali rahisi, lakini usinijibu tu, lakini we mwenyewe utajioji. Je, leo Mungu akikukumbuka atakumbuka nini kwa maisha yako? Usijibu hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini napoendelea kukupea mfano, Hezekia alipokumbukwa, alikumbukwa akienda kumtumikia Mungu kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Je, mimi na wewe tukikumbukwa leo na Bwana, tukihitaji kumwambia Mungu tukumbuke, yeye Mungu ataangalia matendo yetu. Sasa ataona nini? Si Mungu atusamehe. Haleluya. Sijui kama ataona sisi ndio tulitukana. Sijui kama ataona sisi ndio tulisengenya. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa yote naamini sisi ni wazuri. Bwana asifiwe sana. Yesu ametupenda sababu ametuleta kwa nyumba yake tuwe wazuri. Haleluya.
Amen.
So nataka kusema kwamba Mungu anapokukumbuka, wacha kukumbuke, akubariki. Haleluya. Ukumbuke tena, unaposoma katika Biblia kuna watu walikumbukwa wakahukumiwa. Bwana asifiwe. Hao watu wanaitwa Amaleki. Haleluya. Hao watu wanaitwa Amaleki walitesanga watu wa Mungu Israeli wakiwa katika safari kuelekea katika mji wa ahadi. Bwana asifiwe. Na walipoendelea kupishana na wale watu wa Mungu, Amaleki wakasuilia watu wa Mungu, wakapanga mabaya kwa watu wa Mungu, Mungu akapigania Israeli wakashinda. Lakini kando na Mungu kupea Israeli ushindi, Bwana asifiwe, alikaanga akakumbuka. Akasema, nimekumbuka watu walitesa watu wangu. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Wacha tujitahidi sana kwa bidii tutende mambo mazuri. Haleluya. Ili tutakapokumbukwa, wapendwa, tubarikiwe, tusilaaniwe. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Amaleki wakati walikumbukwa, mfalme jina lake Sauli aliambiwa usibakishe hata chochote, enda maliza hiyo watu yote mpaka mfalme wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe umebarikiwa siku ya leo. Maana wewe ukikumbuka utakumbukwa na mambo mazuri. Lakini yule ambaye ako huko nje kwa masengenyo, yule ambaye ako huko nje kwa vita za kimwili, vita ya damu na nyama. Sisi Wakristo sasa wenye tumeokoka, wenye tunajua Yesu kuanzia dakika hii, tunapigana vita za kiroho. Haleluya. Ndio sababu hata mtu akikukosea utamuona yeye, utaona shetani aliye ndani yake. So utakuwa haraka kumsamehea. Bwana asifiwe. Petro anamuuliza Yesu aje, mtu anafaa samehe mara ngapi kwa siku? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akamjibu kwa haraka, hata hakutafakari ndio amujibu. Akamwambia, wewe samea mtu 70 mara 70 kwa siku. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Mtu wa Mungu vile unaona sio hivyo, yule ambaye ako nje gizani, mwenye amefungwa, mwenye hajamkubali Yesu, ataona tofauti na wewe utaona nini? Tofauti. Bwana asifiwe.
Mtu atakuja kupige vita, kutukana, kupige vita ya maneno, lakini wewe utaona huyu ni shetani anapinga baraka zangu. Bwana asifiwe sana. So utajua vile utadeal na yeye, utalilia Mungu na utamsamehea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sijatoka kwa topic ya kukumbukwa. Haleluya. Bado niko kwa topic ambaye Mungu anakumbuka watu wake. Bwana asifiwe sana. So nataka kusema nini? Hezekia alipokumbukwa na matendo mema, aliponywa magonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaondolewa kifo ilikuwa imefika, maana ujumbe wa nabii ulikuwa umeshamwambia Hezekia, jipange, ni siku zako zimefika. Huu ugonjwa sio ugonjwa wa kupona. Panga mambo yako. Haleluya. Lakini wakati Hezekia alikumbukwa na pia alirudishwa, akaambiwa rudi kwa Hezekia umwambie nimesikia aliyoyaomba, nimemwongezea miaka. Hezekia aliomba nini? Alimwambia Mungu, nikumbuke yale nimekutendea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kama unaweza focus vizuri, unaweza nipata kwamba ni muhimu leo utende jambo ambalo kesho utakumbukwa nalo. Bwana asifiwe. Kuna mtu pengine kwa maisha yako, watu wengi ambao umeishi na wao muda mrefu ama mfupi, kuna yule ambaye unamkumbuka, unafurahi mpaka unampigia simu, unamuuliza unaendelea aje. Bwana asifiwe. Unamwambia nimekaa sana bila kuongea, nikasema nikusalamie. Kwa nini? Unapokumbuka kwa mambo yanafanya ufurahi. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine sasa hivi ukimkumbuka unawacha haraka usimkumbuke, ndio roho isitoke kwa Mungu. Haleluya. Pengine unamkumbuka kwa mambo ambayo yalikuudhi, pengine unamkumbuka kwa mambo ambayo yalifanya ulie. So kwa sababu hutaki ukose amani na Mungu, unapomkumbuka unawacha haraka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu zile wanadamu. Haleluya. Yes. Saizi nikikukosea hata kama umeokoka, ukweli ni huo, utanisamea na utafurahi, lakini itafika mahali utapokumbuka unasema na huyu mtu wenyewe atanifanyia vizuri. Haleluya. Tena hivyo hivyo nikikufanyia kitu kizuri, itafika mahali unanikumbuka unasema na yenyewe huyu mtu amefanya nini? Amenisaidia. Haleluya.
Amen.
So kwa yote natamani tu Mungu wa Israeli anapokumbuka, wacha kuanzia dakika hii kwa jina kuu la Yesu wa Nazareti, wacha Mungu atukumbuke kwa mambo ya mema kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kuanzia dakika hii tuandike historia mpya, tuwe barua ya kusomeka tofauti na vile tumeishi kusomeka mbeleni, katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana asifiwe sana. So kama mtaniruhusu tu, kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wake wa 8 nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Biblia Takatifu inasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Bwana asifiwe.
Amen.
So hapa tunaenda kujifundisha kuhusu Mungu kukumbuka mtumishi wake, jina lake Nuhu. Haleluya. Nikupee story kidogo isipokuwa unajua, lakini kwa sababu nikukumbuka, wacha tukumbushane. Haleluya. Story ya Nuhu. Bwana asifiwe. Nuhu aliagizwa na Bwana aambie watu wa mji wake waijenge safina. Nikukumbusha tu wapendwa, hata kama unajua, jaribu kukumbuka tu. Hiyo kukumbuka kuna kitu inaweza badilisha kwa maisha, kwa jina kuu la Yesu Kristo. Maana neno la Mungu liko hai. Sikiza sasa vizuri. Mungu akaambia mtumishi wake jina lake Nuhu, ambia watu hawa waijenge safina, kwa sababu mimi nitaangamiza nchi kwa sababu uovu umepanda sana. Haleluya.
Amen.
Sasa Nuhu akawa wa haraka, akaambia watu, jengeni safina, kuja tuijenge safina. Na Mungu akapea Nuhu mwelekeo jinsi ya kujenga nini? Safina. Haleluya. Na akatangazia watu kwa moyo, akaambia watu na wakaanza kujenga safina. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, wacha niwakumbushe, tunapoendelea, hiyo safina inasimamia kitu inaitwa wokovu siku ya leo. Bwana asifiwe. Siku ya leo si eti safina hakuna, safina iko kwa moyo wako, na hiyo safina jina lake ni wokovu.
Bwana asifiwe sana. So huyu Nuhu ambao unasikia anatangazia watu jenge safina, ni neno la Mungu ambao linasema mkubali Yesu, mpende Yesu, okokeni. Haleluya. Tafuteni Mungu, acheni maovu. Bwana asifiwe. Leo hiyo ndio sauti inakuita uijenge safina kwa njia ya toba, kwa njia ya kumpenda Yesu, kwa njia ya kulikubali neno la Mungu, kwa njia ya kuwa ambaye ameamini kuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. So tunapoendelea, wale watu wa mji waliposikia tujenge safina, kuna wale unajua waliguzwa, hawakukosa watu wachache waliguzwa, wakasema Nuhu, tujenge safina, gharika itakuja. Wakaenda, lakini ile safina ilijengwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Na ndio sababu naifananisha na nini? Wokovu. Kwa maana wokovu unaweza kumbuka ukiwa katoto kadogo, ukipelekwa kanisani, unaambiwa mpende Yesu, dunia itaisha, Yesu atarudi na akirudi atachukua ambaye wameokoka. Bwana asifiwe. Hiyo unajua umeisikia ukiwa katoto kadogo mpaka umekuwa mtu mkubwa leo. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu naifananisha na nini? Safina. Safina ilipoanza kujengwa ilichukua miaka fulani, miaka 40. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So mtu ambaye ako na miaka 40 mwenye amezaliwa sasa, hiyo safina ikianza kujengwa, akifika miaka 30 inaendelea kujengwa, akifika miaka 35 inaendelea kujengwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna vile ataanza kujiuliza maswali, na sasa kweli safina si imejengwa sana, no nini mbaya na wewe? Walianza hiyo tabia sasa. Wengine wakajenga kidogo wakapotea. Bwana asifiwe. Hivyo ni kusema kuna mtu ambaye alipokea injili akakubali akaokoka kwa muda kidogo akachoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie nini? Usichoke kuijenga safina yako ya wokovu. Haleluya. Ile wakati wa Nuhu watu walihubiriwa ijenge safina, wakajenga kidogo wakapotea. Bwana asifiwe sana. Lakini Nuhu akaendelea kujenga kwa moyo, Nuhu akaendelea kujenga kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu limemwambia ijenge safina. Bwana Yesu asifiwe. So kenye naweza kukuambia kama mwenzangu, ndugu yangu, haleluya, unayenisikia tu leo, jenga safina yako kwa bidii. Hii safina ya wokovu usirudi nyuma. Hii safina ya maombi usirudi nyuma. Hii safina ya kutafuta Mungu usiangalie nyuma, usiwache hata kama umeijenga muda mrefu. Haleluya. Ni Mungu alisema jengeni safina. Yeye ndiye amemtuma Yesu watu wake waokoke. Bwana asifiwe. Yes, amemtoa mwana wake wa pekee, mimi na wewe tufanyike wana wake, tufanyike urithi wake. Sasa hata kama ime take long time, wacha tuendelee kujenga safina yetu kama Nuhu alivyofanya. Bwana asifiwe sana. Sasa penye nimefikia hapo, tumefika mahali ambapo tunasoma kuhusu Mungu kumkumbuka nani? Nuhu. Kwa nini Nuhu anakumbukwa na alikuwa na watu wengi? Haleluya. Kwa sababu kati ya wale watu wengi, Bwana asifiwe, wengine walijenga siku 10, wengine wakajenga mwaka moja, wengine wakalete mbao, wengine wakalete mishumari. Bwana asifiwe. Lakini hawakuendelea, wakachokea njiani, so hawakuweza kukumbukwa na Mungu. Ndio sababu unaona hapo Biblia inatuambia Mungu akamkumbuka Nuhu. Haleluya. Na kulikuwa na watu wengi, lakini kati ya wale watu wengi Mungu anamkumbuka Nuhu kwa sababu yeye ndiye alitii sauti, yeye ndiye alishika neno, yeye ndiye alisema lazima aendelee kuijenga safina, maana neno Mungu amesema ni neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Wokovu ni neno la Mungu wapendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Kutubu ni neno la Mungu, kuomba ni neno la Mungu. Usichoke njiani, usiwache, kwa sababu ni Mungu amesema. Fanya mpaka ukue mzee, nywele zitoke, Mungu atakukumbuka kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kupitia maombi yako Mungu anakumbuka kizazi yako. Ndio sababu Nuhu atakumbukwa peke yake, pale ndani mna watoto wake. Bwana asifiwe. Kule ndani ya safina kuna familia yake. Bwana asifiwe sana. So siku ya leo ni siku ya kukumbuka. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo, yule Mungu ambaye alimkumbuka Nuhu, wewe asikupite kwa ibada hii. Bwana asifiwe sana. Nuhu alikumbukwa kwa shida. Nuhu alikumbukwa akiwa kwa mahali penye pako na hatari, maana maji ilikuwa imejaa, maji ilikuwa imefunika uso wa nchi. Bwana asifiwe. Lakini wakati Huu mstari wa mlango wa 8 mstari wa kwanza, Biblia imetuambia kwamba wakati Mungu alimkumbuka Nuhu, Mungu aliachilia upepo ya kuondoa ile maji kwa nchi, maji yakapungua. Bwana asifiwe sana. Nuhu alipata wokovu kwa sababu Mungu amemkumbuka. Biblia inasema mstari wa pili, chemichemi za maji, maji yakapungua, chemichemi za maji vilindi.